Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kumake headlines as I told you before ni ile issue ambayo inamhusu mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ye pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim wengi tukimfahamu kama Mama Pau, moja kati ya watu ambao wamebarikiwa kupata mtoto mmoja, ye pamoja na producer mkongwe hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, moja kati ya mabongo flava mogari, moja kati ya watu ambao tunawategemea sana kwenye industry yetu. Namzungumzia mtu mzima P Funk Khalfan Majani, ni mtu pekee ambaye amefanikiwa kupata naye mtoto ambaye anafahamika kama Paula. Lakini pia tunafahamu Kajala ni moja kati ya watu ambao amebarikiwa kuwa na mjukuu mmoja ambaye Paula ambaye ni mtoto wa Kajala amempata akiwa pamoja na mtu mzima Mario, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi akifahamika kama Omari Mwanga pale ambapo alizaliwa mwaka 1998. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkahari CEO wa klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, tayari yuko tayari kuweza kumrudisha mwanamama Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, yuko tayari kuweza kumrudisha kwenye ile nafasi ambayo alikuwepo. Tunafahamu walivyokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mtu mzima Kajala alikuwa ndiye meneja wa msanii wa muziki wa kizazi kipya, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Kajala ndiye mtu aliyekuwa anamsimamia kazi zake, lakini baadaye ya kuwa wameachana aliweza kumuondoa huo umeneja. Sasa this time around tutegemee pengine Kajala ataweza kurudi ndani ya mipaka ya Konde Gang au Konde Music Worldwide, na ataweza kurudi kuwa kama meneja na atakuwa kama mpenzi wa CEO au wapenzi wa mmiliki wa lekalebo hiyo ya Konde Gang, ambaye pia ni msanii ambaye yuko signed chini ya lekalebo hiyo ambayo amekuwa akisimamia muziki wake. Namzungumzia mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa lekalebo ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, as I told you before, kwamba kama ni mtembeleaji mzuri wa mitandao ya kijamii, najua kama unatembelea Twitter, unatembelea Facebook, unatembelea Instagram, unatembelea mitandao tofauti tofauti ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha, utakuwa umekutana na taarifa hii ambayo inazidi kumake. Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu, kama umepita sana kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo nilikwambia, utakuwa umekutana na bonge la hoteli. Na ni hoteli ya nini? Ni hoteli ambayo Harmonize yeye mwenyewe ameweza kuiandaa rasmi au kuijenga rasmi. Hatujajua kama ameweza kujenga, tumejaribu kufuatilia kama timu nzima ya Elly Media, hatujajua ni ameijenga kuanzia mwanzo au amenunua hoteli hiyo ambayo inafahamika kama Harmonize Hotel kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwa namna moja ama nyingine katika penzi lake pamoja na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Moja kati ya kitu ambacho Harmonize aliwaiga kukiweka wazi ambacho kimekuwa kikimvuta day and night kuweza kumrudisha kwa mwanadada Kajala Frida, anasema anaona kama vile nyota zao zimeendana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao amemshawishi kwa kiasi kikubwa Harmonize kuweza kujiunga na mazoezi kwa maana ya gym, kwa sababu Kajala tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana gym, na tunafahamu kuna muda Harmonize kutokana na unywaji wa pombe na kutozingatia milo alikuwa ameshakuwa chibonge, lakini Kajala alimsaidia na kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pia sababu nyingine ambayo imekuwa ikimvuta kwa Harmonize, I mean kwa Kajala na kumfanya waweze ku break up na kurudiana mara kwa mara ni ile issue ambayo inafahamika kama uchamungu. Tunafahamu Kajala ni moja kati ya watu ambao ni wachamungu tena warokole kabisa, na Kajala na Harmonize hiyo imekuwa ikimvuta sana. Tunafahamu kwa namna moja ama nyingine mtu mzima Jeshi Tembo, japo yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini kuna muda amekuwa akiwiwa sana kuamini katika Ukristo. Tunakumbuka Harmonize ni moja kati ya watu ambao ameshaonekana akiwa karibu na waimbaji wengi wa Injili akiwemo mtu mzima Christina Shusho, lakini tunafahamu mtu mzima Harmonize ni moja kati ya watu ambao aliweza kutengeneza remix ya wimbo wa Injili ambao ni wa Kikristo ambao unafahamika kama Homoyo. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanawiwa, pengine Kajala tutegemea ataweza kumbadilisha dini mtu mzima Jeshi Tembo CEO Kalebo ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo nategemea maoni yako ukiweka kwenye comment section, utakuwa umetisha like nobody's business.
What we got to know, I got no more to say, but what I can say, I do thank you na sign out. Boom.